Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanasema ulama na hukama kwamba birrul walidaini dinun wa dainun, kuwafanyia wema wazazi wawili ni dini, lakini pia ni deni lililokopwa kutoka kwako. Fal awwal ya'khudhuka ila aljanna, jambo la kwanza ambalo ni dini litakuchukua litakupeleka peponi. Wathani yarudduhu laka abnauk, na jambo la pili ambalo ni deni watakulipa na kukurejeshea watoto wako. Yani vile ambavyo umewafanyia wema wazazi wako, basi na watoto wako watakufanyia wema. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana kuzingatia kwamba birrul walidaini dinun wa dainun, kuwafanyia wema wazazi wawili ni dini na ni deni. Fal awwalu ya'khudhuka ila aljanna, dini ambalo ndo jambo la kwanza itakupeleka peponi. Wa thani yarudduhu laka abnauk, na jambo la pili ambalo ni deni watakulipia au watakurejeshea watoto wako. Watoto wako watakufanyia wema kama vile ambavyo wewe umewafanyia wema wazazi wako. Ukiwafanyia maovu wazazi wako, ukiwafanyia shida wazazi wako, ukawatelekeza, ukawadharau, usije ukataraji kwamba na wewe watoto wako watakufanyia wema, na watoto wako vile vile watakuja kukudharau na watakufanyia mambo mabaya. Kwa hiyo suala la kuwafanyia wema wazazi wawili ambalo tumelipuuza wengi ni suala la lazima, na hasa wanaume kwa asilimia kubwa. Kila siku mimi huwa nasema wanaume sisi kwa asilimia kubwa kuliko wanawake, tukishapata familia na watoto tunadharau wazazi na tunawatelekeza, tunaona kama hawana maana. Na wanawake hivyo hivyo wapo, lakini wanaume kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo lazima tujirekebishe, wazazi wetu ndio pepo yetu, tusiyumbishwe na mtu yoyote wala tusitoe maneno na mtu yoyote. Wazazi hata kama watakuwa na makosa yao na madhaifu yao, tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wapate uongofu kama wamepotoka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe yale makosa yao. Lakini suala la kuwatii ni suala la lazima kwetu, tuwatii wazazi wawili ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.